Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Odogwu. And as I enter the town, I put down. Oh, Susanna, I hope you have.
See what she carry. No more in the money
When I'm with you, girl, I like the way you do me. That
Make me shamanya. Oh my little baby, man.
Waiting again. If I lose you to one of
Fuck you, nese, nese,
Stay home, kaa nyumbani ili tuepuke maambukizi mapya ya virusi vya corona. E bana, hili ni janga la dunia, sio janga la China right now. Kule nchini Marekani sasa hivi ndo nchi ambayo inaongoza kwa maambukizi ya virusi hivi vya corona. So ni hatari kwelikweli. Nchini Kenya baada ya mtu mmoja kufariki na maambukizi kuwa mengi zaidi, right now wameweka muda, ukifika muda fulani basi kila mtu awe ndani. Ukitoka tu utakachokutana nacho hutaamini macho yako. Kule nchini India wanatandikwa mpaka viboko. Nadhani uliona ile video clip ambayo inatembea sana mitandaoni huko, watu wakila viboko. So kaa nyumbani kama hauna sababu maalum ya kukutoa wewe nje, japo kwa hapa kwetu 255 kidogo up to now tuna uhuru, lakini kama hauna shughuli maalum ya kutoa wewe nje, basi it's better ukakaa ndani. Na kuna baadhi ya makampuni tayari yamekwishaanza kuwaruhusu wafanyakazi wao wafanye kazi nyumbani. Ebane, so kaa nyumbani kama una sababu maalum ya kutoa wewe nje ili tuepuke maambukizi mapya ya virusi vya corona. Sasa muda huu ambao uko ndani, mimi sitaki uone kama ndani ni jela. Nataka nikuletee leo hii nyimbo 10 bora ambazo unatakiwa kuzisikiliza na kufariji wewe ukiwa ndani kwako na mke wako right now. Vimichepuko vile vya nje nje vitalia na kusaga meno, kwa sababu kila mtu yuko ndani kwake na mke wake na familia yake ametulia. Kama ni kijana yuko geto kwake, yuko pamoja na mpenzi wake yule mmoja ambaye ni main chick. So vile side chick kidogo hali ni tete. Ebane, nakuletea ngoma 10 ambazo ukiwa ndani right now ukizisikiliza basi hautahisi kama ndani kwako ni jela au wapi. Utahisi ndani kwako ni kama club, utahisi ndani kwako ni kama kule ambako unaendaga kula bata. Ngoma hizi ni ngoma ambazo zimetoka mwaka huu 2020, cause ugonjwa huu au virusi hivi vilianza kusambaa, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019 mwishoni. So nimeanza kuchukua zile ngoma ambazo zimetoka mwaka 2020 na zikapendwa na watu wengi zaidi na kutazamwa na watu wengi zaidi kutoka hapa barani Afrika. Ila kuna moja ambayo nimeitoa kwa wenzetu kule nchini Marekani. Ngoma ukisikiliza kiukweli na imani kabisa utaipenda. Tuanze na ngoma nambari 10 ambayo ukisikiliza kwa kweli itakufariji na utaona ndani kwako sio jela tena, utapaona ni kama club, utapaona ni kama sehemu mojawapo ya kustareheka na sio kuboreka tena. Ngoma hii inaitwa We Are The World. Hii ngoma iliimbwa na USA for Africa. Humo ndani unakutana na Michael Jackson, kuna Lionel Richie. Jamaa huyu anataka kuirudia ngoma hii ya We Are The World ifanye upya kutokana na hili janga ambalo linaendelea sasa hivi dunia nzima, sio tu sijui nchi gani nchi gani, no, hili ni janga la duniani kote. Hii ngoma imebeba ujumbe mmoja mzito sana, na imani kabisa ukisikiliza kwa umakini wa hali ya juu basi itakufariji muda huu ambao serikali katika nchi mbalimbali zimeagiza wananchi wake wakae ndani ili kuepuka maambukizi mapya ya virusi vya corona. So usikiliza ngoma hii ya We Are The World kutoka kwa USA for Africa. Kuna wasanii wengi sana humo ndani, na imani kabisa utaipenda. Hiyo ndio ngoma pekee ambayo ni nje ya bara la Afrika. Nimeamua kuiweka humu ndani kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli kwa kipindi hiki ambacho tupo kwenye wakati mgumu, ukisikiliza lazima itakufariji. Ngoma nambari 9 ambayo inatakiwa uisikilize au itazame video yake ni ngoma ya Burnaboy inaitwa Odogwu.
When I reach Igbo land, they calling me Odogwu, Odogwu.
Kuna baadhi ya watu huenda wanajiuliza nini maana ya neno Odogwu. Odogwu hili ni neno la Kiigbo na maana yake ni kuwa kiongozi au kuwa superior au kuwa hero. Wale wazee wa kujimwambafai, nadhani ni ngoma nzuri sana kwenu nyie. So Odogu pia ni miongoni mwa video ambazo inatakiwa uzisikilize. Ni ngoma nambari 9 kwenye list yangu, ngoma ambayo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video yake pamoja na audio yake kuisikiliza. Odogu kutoka kwa Burnaboy.
And nobody can stop you. So we
Ngoma hii iliachiwa tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2020. So ni juzi juzi tu hapa. Ngoma nyingine ambayo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video yake au kusikiliza ni ngoma iliyotoka Februari 7 mwaka 2020. Wanaitwa Sautisol, wanakuambia Suzana.
Oh, Susanna, I hope you're happy.
Ni miongoni mwa ngoma ambazo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video zake au kusikiliza audio yake. Ni ngoma fulani inayomwelezea mwanaume ambaye alikuwa na mtu wake, then huyo mtu wake akamwacha huyo jamaa akaenda kwa watu wengine. Sasa anamwimbia Suzana aweze kurejea. So ni jamaa ambaye anamwimbia Suzana mpenzi wake aweze kurejea tena baada ya kuondoka. Anamtafuta huku na huku, lakini hawezi kumpata. Anamuona tu sijui wapi, sijui Brazil, sijui nini. Mambo mengi sana ameelezewa humo ndani, lakini ni break up song. So ukisikiliza pia na kutazama video yake, na imani kabisa utaenjoy kwenye wakati mgumu wa kukaa ndani. Usipone ndani kama jela. Enjoy the good music.
Change your mind and come back home.
Unaambiwa mwanamke ni tabia, shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa tabia, shepu kabarikiwa. Mwanaume hisia, pesa ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia na pesa wakabarikiwa. Track nambari 8 ambayo hutakiwi kabisa kuacha kuitazama au kusikiliza ni inaitwa Te Amo kutoka kwa Rayvanny featuring Messias Mercoa kutoka huko nchini Mozambique. Ebane, ni ngoma fulani tamu sana. Ni ngoma inayomhusu au inayowahusu watu ambao wako kwenye mahusiano na hawajaachana, wako katika mahusiano ambayo yana furaha tele, hawachitiani na vitu kama hivyo. Mwanaume anajaribu kumweleza mwenzake namna gani anavyompenda na vitu kama hivyo. Te Amo, my baby te amo. Track nambari 7 ambayo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video yake ni Davido anakuambia 1 Milli. Amejaribu kuelezea hisia zake na nahisi kabisa ni based on true story. Video vixen ndani ya hiyo video ni Chioma, mpenzi wake au mchumba wake, na siku za hivi karibuni alibainika kwamba ana maambukizi ya virusi vya corona. Mwenyezi Mungu awape nguvu kwenye wakati mgumu na imani kabisa watakuwa salama. So 1 Mil pia ni miongoni mwa ngoma ambazo hutakiwi kabisa kuacha kuzitazama wakati huu ukiwa nyumbani au ukiwa ndani. Stay home. Ngoma ya 6 ambayo hutakiwi kabisa kuacha kuitazama ni ngoma ya Harmonize, inaitwa Bedroom. Baby come to my bedroom. Imeachiwa siku ya jana. Ni bonge moja la ngoma. Ni ngoma fulani inayomuhusu mwanaume anamwalika mwanamke waende katika chumba chake cha kulala. Kitu ambacho kinaenda kutokea huko kwenye chumba cha kulala, mimi sijui.
Baby, come to my bedroom.
So hiyo ni ngoma ya 6 ambayo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video yake au kusikiliza audio yake. Track nambari 5 ambayo inatakiwa uisikilize au kutazama video yake wakati ukiwa ndani umetulia, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na mpenzi wako au wewe mwenyewe kigetogeto, ni Vibration kutoka kwa Fireboy. Bonge moja la ngoma.
Carry no money money.
Huyu jamaa anatokea huko nchini Nigeria. Ni miongoni mwa ngoma ambazo hutakiwi kabisa kuacha kutazama video zake au kusikiliza audio yake. Ni track nambari 5. Nambari 4 ni mtu mzima anaitwa Patoraking, anakuambia I am in love. Bonge moja la ngoma, ina content moja nzito sana. Inaelezea mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mpenzi wake, alafu mahusiano yao yako very deep, alafu anajaribu kumwelezea mwanamke wake jinsi gani anavyompenda, jinsi gani alivyozama kwenye penzi, amezama mazima, hajazama kichwa akabakiza miguu, yani amezama mazima. So anaelezea hisia zake kwa mwanamke wake ambaye anampenda. Inaitwa I'm in Love, kutoka kwa Patoraking, all the way kutoka huko nchini Nigeria.
Only you baby nine day my corner.
Track nambari 3 ambayo hutakiwi kuacha kuitazama video yake ni Gere kutoka kwa Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz. Mdudu. Ebane, ni bonge moja la ngoma. Nimependa content ambayo iko humo ndani. Bila shaka watu wengi sana ambao wanajua Kiswahili wanaelewa kitu gani kimeimbwa humo ndani. Ni ngoma nzuri sana. Wakati huu ambao uko nyumbani au kwenye kampeni hii ya Stay Home It's Better, ukaswitch ukawa pia unaitazama, na imani kabisa ndani kwako utapaona ni kama klabu, utapaona pana raha yake, hautaona pana kuboa tena. Ni moja kati ya track ambazo utakiwa kabisa kuacha kuzitazama wakati huu ambao serikali katika nchi tofauti tofauti zinatushauri tukae ndani. Track nambari 2 ambayo hutakiwi kabisa kuacha kuitazama ni JJ kutoka kwa nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. It's more than dope. Bila shaka sidhani kama kuna mtu afahamu balala JJ. Ni balaa na nusu. So wakati huu ambao tunashauriwa na serikali yetu tukae ndani, it's better pia ukaiongeza hii ngoma katika listi yako ya ngoma ambazo unapenda kuzisikiliza. Mzigo unaitwa Jeje kutoka kwa nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Mzigo wa mwisho ambao hutakiwi pia kuacha kutazama video yake pamoja na kusikiliza pia audio yake wakati huu ambao tunashauriwa kukaa ndani ni Jerusalema kutoka kwa Master KG. Bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani hivi ya dini. Pia ukisikiliza kutazama video yake ukiwa ndani, na imani kabisa hautaboreka na utapaona ndani kama club, utapaona ndani kama miongoni mwa sehemu ambayo unaweza ukakaa ukaenjoy, sio kuboreka all the time. Hata kama una mwanamke ambaye ni kichefuchefu, basi itakutoa mawazo, itakuondoa mawazo. Ebane, naomba nisiongee sana. Nilikuwa nakuletea ngoma 10 ambazo hata kama zimefika 11 bahati mbaya, ni ngoma ambazo hutakiwi kabisa kuacha kuzitazama wakati huu ambao uko ndani na kuongezea ngoma katika listi yako. Ni wewe tu switch pale, tazama, then utaenjoy. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kigumu tena kwako. Naomba nisiongee sana, nikuache sasa. Nenda kasikilize, katazame ngoma, na imani kabisa utapona ndani, sio tena sehemu ambayo sijui kama nini ni ajeni gani utoke nje upigwe virungu, no. Kaa ndani, epuka maambukizi mapya ya virusi vya corona. Sisi wewe ni wa thamani sana kwetu. That's what tunakushauri, uchukue tahadhari usije ukapata maambukizi ya virusi hivi vya corona. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.